J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Sawa sawa, Ally Yanga. Tuzungumzie pia na tetesi kidogo. Kuna tetesi kwamba Aishi Manula anatarajia kujiunga na Young Africans. Kwanza tuanzie hapa. Je, unadhani Aishi Manula ni mtu sahihi wa kwenda kuweza kumchallenge Diarra kwenye kikosi cha Young Africans?
Unapomzungumzia Aishi Manula unamzungumzia ni golikipa wa Tanzania national team, pia ni mchezaji tegemezi, tunamtegemea na yeye mwenyewe anapenda acheze, yani mchezaji yoyote anapenda kucheza, unaelewa? Kwa hiyo ana maamuzi kwa upande wake kutoka ile sehemu ambako yupo kwenda sehemu nyingine, au ni maamuzi ya kwake yeye, unaelewa? Hilo swala la kusema kwamba anakuja Yanga, mimi kama shabiki nasubiria tu, kama akija nalipokea, asipokuja sawa, lakini ni mchezaji mzuri ambaye anatamani kupata challenge tofauti tofauti na anatamani kucheza kila mechi na ili kuendeleza ule ubora wake, kwa sababu unajua Simba wanambeza tu Manula kwa sababu alifungwa labda na mtani goli 5, ila wanambeza. Lakini ukifuatilia mpira misimu ambao Simba anaenda robo finali mara 4 mfululizo, golikipa gani ambaye alikuwa anamtegemea kama sio Aishi Manula? Ushanielewa? Kwa hiyo Manula ni mchezaji wa Simba ambaye amefanya makubwa kuliko hata ule bisi ambao unamwamini sasa hivi ule Popcorn. Lile pazia ujue nyinyi. Mimi nakwambia yule anatembea tu upepo wa Manula, lile pazia. Wewe watu wanapiga hapa na Chamazi kamba, lile pazia. Yaani huwezi kumfananisha na Manula. Tupo, yani mimi ni uwezo tofauti. Manula na uwezo mkubwa kuliko yule Popcorn. Huo ni ukweli. Ana uwezo mkubwa Manula kuliko yule Popcorn wao, yule bisi, lile pazia, pazia kani pazia kabisa. Hamna golikipa mle. Ila kwa sababu tayari washamezeshwa sumu na baadhi ya viongozi wao, wanamuaminisha kwamba yule kama ndo golikipa mzuri. Lakini ukifuata, hata ukiangalia wamekuja kumtoa tu juzi hapo. Ukiingia kwenye ile nani ya Simba, golikipa namba 1 alikuwa unamkuta Manula. Umeona? Golikipa namba 1 alikuwa nani? Manula. Wamefanya tu zile figisu utakutaka kumuingiza yule Kamara, lakini uwezo wa Manula huwezi kumfananisha na yule. Si mmeona hapa national team? Si tumecheza na timu yake. Tumempasua. Watu walikuwa wanapiga, wanaagizia tu wanapiga. Wanapiga hapa na Mbanda kina Msuva anapiga kamba. Manula hata kwenda kumgusa hamna. Kwa hiyo Manula ni golikipa mzuri, anahitaji kucheza muda wote, apata challenge tofauti tofauti. Manula ni bonge la golikipa kuliko huyo Kamara wao.
Sawa sawa. Unadhani kwa mfano kama deal itafanikiwa, Manula atue Young Africans, kimbembe cha kupambania namba kitakuwa kwa namna gani chini ya Diarra?
Golikipa siku zote, yani nafasi, yani siku zote nafasi lazima uipiganie. Hakuna sehemu utaenda alafu ukaaminiwa moja kwa moja. Hata kama una uwezo vipi, lazima ustruggle, utapata labda dakika chache la nini, yani lazima upambanie nafasi. Kwa hiyo yeye sio Yanga tu, sehemu yote atakapoenda nina uhakika kwamba lazima apate nafasi, aonyeshe uwezo wake ndo aaminike. Kwa hiyo sehemu yote atakayoenda, hata akienda Azamu, akienda Majimaji ya Songea, akienda sijui Manungu FC, akienda sijui Kigogo FC, akienda sijui Mtibwa FC, yani nafasi. Ukishapata nafasi, onyesha ulichonacho, watu watakuamini.
Na wana Yanga mnaonekana kwenye misimu ya hivi karibuni sana mnachukua wachezaji kutoka Simba. Kuna siri yoyote hapa kati?
Muda mwingine wachezaji wenyewe wanapenda tu kuchezea timu kubwa. Unajua hakuna mchezaji ambaye anaweza kuchezea timu ndogo siku zote, na kila mchezaji ana ndoto zake kwenye maisha kwamba na mimi natamani nipite sehemu fulani, niache alama ili kizazi changu nacho kikije kunizungumzia. Kwa hiyo tunaona tumemchukua Clatous Chota Chama, na mimi nina uhakika kuna mchezaji mwingine tunambeba. Yupo, tutabeba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatamani kuweka alama Simba na Yanga. Kwa sababu ndio timu kubwa Tanzania hii, na ndio timu ambazo zinafuatiliwa, na ndio timu ambazo zinabeba uhalisia wa mashindano yetu wa kimataifa.
Kwamba Simba yupo, Yanga yupo, kwa hiyo kuna ile namna ya kuzungumziwa na namna ambavyo sisi mashabiki tunakosoana vile, wewe mbovu sio nini, ndio tayari, kwa sababu ndio sura ya mpira wetu. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye hajacheza Yanga akiona kama labda Simba kidogo anajifurukuta anacheza vizuri anatamani kwenda. Na hivyo hivyo kama mchezaji hajacheza Simba anaona Yanga tuna perform tunapiga mwingi, anaweza kutamani kuja kuchezea Yanga kwa sababu wanatamani kuweka alama, na ndio timu ambazo zinafuatiliwa Afrika.
Sasa Yanga mkaribishe Aishi Manula na pia mshawishi Aishi Manula, maana semekana huko aliko hana furaha Aishi Manula, ndio maana anataka kuondoka ndani ya Simba. Mkaribishe kama yeye mwananchi Aishi Manula, kama hajafanya uchaguzi sahihi wa kuja Young Africans ajue kwamba ni wakati sahihi.
Mimi namkaribisha kwa timu yoyote atakayoenda kwa sababu kashachoka kukalia sofa sana. Unajua muda mwingine unakalia mbao mpaka unasema hiki nini. Sasa yeye ni mchezaji mzuri, kwa hiyo timu yote atakayoenda mimi najua uwezo wake, atafanya mambo makubwa na atapata nafasi tu. Na kama kweli atatoka Simba basi atakoenda kila laheri tu, Mwenyezi Mungu amjalie, kwa sababu ndio kazi yake ambayo anayoitegemea na ndio maisha yake. Kwa hiyo sipendi kuona kwamba hana timu Aishi Manula kutokana na uwezo wake. Napenda Aishi Manula acheze, yani acheze, yani kwa sababu ndio maisha yake mpira. Kwa hiyo ile kwamba hana timu au achezi, kwa upande wangu mimi kama ni mtu wa football sipendi ile kuona ile kitu. Na ukiangalia tuna mashindano makubwa kama national team tunatarajia kucheza hapo mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wetu, magolikipa wetu wawe wanapata nafasi kubwa sana ya kucheza, ili mradi kwamba tunavyoenda kwenye yale mashindano waonyeshe hali ya kupambana na waonyeshe kile kitu ambacho wanacho, kuliko ile kwamba wachezaji hawachezi, wako tu benchi alafu na bado timu zao zina mashindano mengi, inakuwa hii haipendezi. Tuwape nafasi, tuangalie, ndo yani hao ndo wadhawa, tuangalie wanaweza kufanya makubwa sana kwenye ile michuano ya AFCON.
Sawa sawa. Lakini pia wewe kama mshabiki wa Young Africans ulituibia hapo kodi kidogo kwamba kuna mtu ambaye mtamchukua ndani ya Simba Sports Club. Kwako ukipewa fursa uchague mchezaji mmoja, ni mchezaji gani ambaye unatamani atoke Simba aje Young Africans?
Kwa sasa hivi bwana, no comment. No comment. Unajua hapo unaweza kusema tu fulani, sasa anacheza namba 1 na fulani, kumbe fulani hafai, unajua ile. No comment. Lakini mimi na uhakika kwa sababu hawa wachezaji unajua wenyewe pia wanapenda kuchezea Simba na Yanga, usianielewa? Wanapenda sana kuchezea Simba na Yanga. Huo ni ukweli. Haijalishi kama kuna timu moja imeluzi, nyingine iko hivi, wanapenda yani. Ushanielewa? Yaani wanapenda sana. Si umeona kama kipindi kile sisi Yanga tuko yani hatuko kwenye performance mzuri hivyo. Unakuwa unaona wachezaji bado wanakuja hivyo kina Ajibu ni yani ile wanapenda, ushanielewa? Kwa hiyo mimi napenda mchezaji yoyote, hata huyo Ateba napenda aje, kwa sababu ndo yani ndo mpira ulivyo, ushaelewa? Ndo mpira ulivyo, wanapenda na wenyewe pia kuja kucheza Simba na Yanga, kuja kucheza Yanga, yani wana enjoy sana kwa sababu ndio yani ndo icon ya Tanzania hii kwenye mpira ni Simba na Yanga. Kwa hiyo wachezaji hao hususan wageni wana enjoy sana sana.
Sasa zungumza neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa. Unaambia nini Young Africans kwenye michuano ya CAF na hata ligi kuu ya NBC msimu huu?
Tusikate tamaa, bado nafasi tunayo. Mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, bado nafasi kubwa tunayo. Ndio kwanza mchezo wa pili tumecheza, kuna michezo tena minne, kwa hiyo nafasi bado ipo. Sitaki kuamini kwamba Yanga anaweza kupoteza tena michezo yote minne. Umeona? Haiwezekani kwa upande wangu mimi. Naamini kabisa kwamba timu yangu imefanya makosa kwenye mechi mbili zilizopita. Tuna namna ya kujifundisha kwa sababu tushateleza, tushaanguka. Kwa hiyo michezo inayofuata nyingine tusikate tamaa, tusikate tamaa kwa sababu michezo bado ipo mingi. Tuendelee kuipambania klabu yetu, tuendelee kupambania viongozi wetu ambao wanapambana na wao kutupatia sisi furaha. Tuwashike mkono, tuwaunge mkono, tuwasupport wachezaji wetu, wapambane, waonyeshe motisha ile ya kupambana, wakiamini kwamba nyuma kuna watu ambao tunawaombea dua, na sisi pia tunawapambania ili waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo tusikate tamaa mashabiki wa Yanga, tuendelee kusupport timu yetu. Ndio ishakuwa ya kwetu hii. Hata ukisema sijui nini namna gani vipi, ni timu ndio ya kwetu. Sisi ndio tunapata aibu mtaani, tunazomewa, lakini tunajua ndio mpira ulivyo. Utazomea, mwisho wa siku utakaa tu kimya. Football ndio ilivyo. Tumefanya vibaya jana, haimaanishi kwamba kesho pia tutafanya vibaya vile vile. Mwenyezi Mungu atatujalia mchezo wa Kongo inshallah tutarudi na pointi 3 muhimu. Na kama kawaida wanangu, tunaelekea Kongo, tunahitaji dua zenu, tunahitaji maombi yenu, tunahitaji pia maombi kwa timu kwa ujumla kuhakikisha kwamba Tunaenda Kongo salama na tunarudi salama, na tunarudi sio salama tu, tunarudi tukiwa tuna vibe ya kupata pointi 3 na kuendelea kujihakikishia nafasi nzuri kwenye hatua ya makundi.
Sasa nikutakia safari njema ALLY Yanga.
Asante sana, na mimi pia mbaki salama. Je, Mtita mbaki salama na huduma mzuri. Umeona ile mtoka hapa kujiandaa sop sop. Umeona?
Pendeza mwanangu.
Wewe mtoka hapa sop sop nini? Ndio nyumbani tena hapa mimi. Safari zote ninazoenda mimi haijalishi. Yaani nikiwa naenda kuangalia Yanga yangu sehemu yote, iwe Chamazi, iwe nje ya Dar, iwe nje ya nchi, kama hivi lazima nije JR Mtita na kisha hapa bila kuja hapa mimi kidogo amani sina. Kwa hiyo lazima nije hapa nifanye mambo yangu kidogo nipendeze, ndo niwe burudani njiani. Yani unakuwa burudani una enjoy. Kwa hiyo asante sana JR Mtita.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Naam, huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans na mwanachama ALLY Yanga. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa anafanya maandalizi ya kuanza safari kuelekea Kongo kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa tatu wa hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Clinton F. Makibodi na Sababu Machine Ball Computer. Nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kunitazama kwa ufasaha na kuweza kunisikia kwa uzuri kabisa. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Sexy Saloon, Brand Hotel, lakini pia na Sullivan Boys and Girls Secondary School, AD Promotion pamoja na Monde Studios ambao wanafanikisha mchongo mzima waweze kunisikia kwa uzuri kabisa na kuweza kutazama matangazo haya mubashara kabisa. Nakushukuru sana na kutakia siku njema. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.